Wahudumu wa afya wanaohudumu chini ya mpango wa UHC katika kaunti za Nakuru, Meru, Laikipia na Nyandarua wameendeleza mgomo wao wakishinikiza serikali iwape kandarasi za kudumu. Wahudumu hao walianza kutoa malalamishi yao tangu mapema mwezi huu, na kama Evans Asiba anavyoarifu, maafisa kliniki 160 katika kaunti ya Baringo pia wameendelea na mgomo wao kwa siku 21 sasa.
Solidarity.
Wahudumu hawa wa afya walio chini ya mpango wa afya kwa wote UHC katika kaunti ya Meru wana kilio chao. Wameandamana katikati mwa mji wa Meru kuishinikiza serikali kuu kuwapa kandarasi ya kudumu na vilevile kuboresha mazingira yao ya kazi.
Kaa wakijua kama ni mwaka, heri tukae kama hatuna mshahara kabisa, kwa sababu hakuna haja ya ukae ukiwa unatarajia kuna mshahara lakini hakuna. Ni heri tukae tujue hakuna, ama watupie kitu yetu, mtu ajipange. Sasa huwezi ukasoma, huwezi ukaendeleza masomo yako, watoto wako hawezi wakasoma.
Ni hali ambayo imeshuhudiwa pia katika kaunti ya Nakuru, wauguzi hawa wakiungana na wenzao kutoka kaunti ya Laikipia na Nyandarua kupaza kilio chao. Maandamano yakianza hospitali ya rufaa ya Nakuru hadi majengo ya bunge la Nakuru, kisha baadaye kufululiza hadi afisi za gavana.
Unaendelezwa kazi na mshahara, contract ikiisha unakosa mshahara hadi 3 good months, hauna mshahara. That is simply to say unakwaga umetolewa mpaka kwa system. So kama umetolewa kwa system, si ni kumaanisha something should be done. It's either you are absorbed or you are fired. Sasa we are not being fired, hatupewi mshahara, wana expect tufanye nini?
Wahudumu hao pia wanalalamikia ukosefu wa wafanyikazi wa kutosha, hali ambayo imewafanya kufanya kazi ya ziada na baadhi ya vituo vya afya kufungwa. Ni taswira ambayo huenda ikalemaza huduma muhimu katika hospitali tofauti iwapo serikali kuu haitatilia mkazo matakwa ya wahudumu hawa. Katika kaunti ya Baringo, maafisa 160 wa kliniki wameendeleza mgomo wao kwa siku 20 sasa, wakilemaza huduma za msingi za matibabu katika hospitali kuu ya kaunti ya Baringo mjini Kabarnet. Wanadai kuwa serikali ya kaunti hiyo imekuwa ikiwapa ahadi tupu. Mgomo huu ukiwawacha wagonjwa katika vituo vya afya 148 bila huduma katika kaunti hiyo.
Tumekuwa tukiongea na wao kwamba tunahitaji kuongezea wafanyikazi, na baada ya kufanya hayo yote hawajaweza kuajiri. Tulikuwa due for promotion kufikia mwezi wa 10 mwaka uliopita, na hadi sasa hatujaweza kupata hiyo promotion.
Evans Asiba, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.
Naam, tunapata matangazo upande wa pili, lakini usiende mbali kwani tunarejea muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi.